Mara baada ya mechi ya jana kumalizika ya Copa America ambapo walikutana Argentina pamoja na Canada. Kama ni mtu ambaye unafuatilia basi uliona kile ambacho kilitokea. Watu wengi walikuwa wana expectations zao ikiwemo Drake pia. Unajua Drake ni mzee wa kubeti eh? Beti sana mwanangu, hata ukipita kwenye page yake sasa hivi kuna mikeka mingi ameishusha pale. Na uzuri wa bahati ya kibeti, akishinda anakuonyesha kama nimeshinda. Nimepita pita nimeona kuna mechi ya NBA pia ameibetia na amekula mzigo. So yuko vizuri kwenye uwanda huo. Lakini jana kama alidondokea meno hivi mara baada ya ku beti yake kwenda ovyo, kwenda tofauti na vile ambavyo alitarajia, kwa sababu kwenye mechi kati ya Argentina pamoja na Canada yeye alimpa Canada. Sawa, kwa sababu si nyumbani. Ila kweli unaipa timu kwa sababu ni nyumbani. Hii kwa mfano labda leo tuseme Taifa Stars inacheza labda na Brazil. Alafu kwenye mkeka ambao nitausuka niipe Taifa Stars itashinda, kisa ni nyumbani. Hapana bana, unaangalia pia na reality inaenda vipi. Uzalendo sawa, lakini pia tunaangalia na uhalisia. Sawa, so Drake yeye akampa Canada. Na mpunga ambao alikuwa ameweka kwenye hiyo betting ni US dollar 300,000, ambayo sasa ukiconvert kibongo bongo inakuja kama milioni chapchapo hapa dola 300,000, yeah, yani milioni kadhaa huko ni nyingi of course, ambapo basi angekula, yani kama angeshinda kwenye ile betting ambayo alikuwa ameiweka, kwenye ile mikeka ambayo ameiweka, angeshinda mkwanja mrefu sana, takriban B kadhaa huko. Lakini wanasemaga Mungu si asmani na kila siku sio Ijumaa, umezoea kula. Lakini jana akawa disappointed bana, baada ya Argentina kushinda dhidi ya Canada bao 2, bao ambazo zilitiwa kimiani, wenyewe watu wa michezo wanasema kimiani, na Alvarez pamoja na mshikaji wetu, kaka yetu, mdogo wetu Lionel Messi, ikawashangaza wengi sana. Na kwenye page ya official page ya club ya timu ya Argentina, timu ya taifa Argentina, mara baada tu ya mechi kumalizika wakaposti wachezaji wa Argentina akiwa anashangilia pale, akiwa Messi pamoja na mashabiki wenzake wakina Alvarez na wengineo. Alafu kwenye caption pale akaandika "They are not like us, they are not with us." Yani wao sio kama sisi na wala wao hawapo na sisi. You feel me? Kumbuka kwamba Drake ameingia kwenye beef, rap beefing kati yake yeye na Kendrick Lamar, na ngoma ambayo inafanya vizuri right now ya Kendrick Lamar ni They Are Not Like Us, ndio They Are Not Like Us. So alivyo capt pale, alivyoandika yale maneno pale, ni kama wamemmock, ni kama wamemshushua au wamembeza Drake. Kwanza alidhani kwamba Argentina watapoteza ile match, that's number one. But number two, wamembeza kwa sababu yes, yupo kwenye beef na Kendrick Lamar. Sawa mwanangu, sisi tunakuwekea nyimbo ya mpinzani wako, tunachukua vimaneno ambavyo vinatoka kwenye wimbo wa mpinzani wako, of course song title kutoka kwa Kendrick Lamar. Umejisikiaje sasa? I hope umejisikia vibaya. Hata kama mimi ni Drake lazima pia nitajisikia, shikaji vipi bana? Yani sawa mkeka wangu umechanika, ndo mnaniingiza paka kwenye hizi mambo tena. Tunarudi kule ambapo tumetoka. So mchongo ukaenda kama hivyo mwanangu. So